We break, make it.
Nataka niombe na wewe ambao unapita mahali pa kusalitiwa, ambao unapita mahali pa kuchekwa, ambao unapita mahali panapoinamisha moyo wako. Mungu masadeba shekaderis, Mungu akafanye kama alivyofanya kwa Daudi. Wakati ambapo Daudi amerudi na furaha, wengine wakamvunja moyo wakasema apigwe na mawe. Inawezekana mlipanga pamoja mfanye hiyo biashara, lakini biashara ilipoharibika, mume akaanza kusema wewe ni kisirani, mke akaanza kusema wewe ndio umesababisha, rafiki akaanza kusema wewe ndio mkosi, akakugeuka. Lakini mngefanikiwa, pengine wangejivuna, wangesema mimi ndio nilikushauri, lakini kwa sababu kimeharibika, unabebeshwa mzigo wewe. Usikate tamaa. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ndugu yangu na rafiki yangu huyu anayenisikiliza, namuunganisha na neema yako. Katika hiyo neema umeniweka mbele ya macho yake saa hii, kama sauti ya mtu anayelia nyikani kama Yohana akisema ya kwamba iko njia na hiyo njia itengenezwe. Naamuru njia itengenezeke mbele ya ndugu na rafiki yangu anayenisikiliza. Njia itengenezeke, palipo na bonde lijazwe, palipo na miparuzo iondoke, ili moyo wake ulioinama kwa sababu ya maneno ya watu ukapate kuinuka tena, ili nafsi yake iliyozimia ndani yake kwa sababu ya vita, kwa sababu ya ugumu anaokutana nao, kwa sababu ya watu kumnyoshea vidole, kwa sababu ya watu kusema apigwe kwa mawe, kwa sababu safari walianza kwa matumaini, safari walianza kwa imani, wakatembea vizuri, njiani wakakutana na mawimbi, wakajikwaa kwa bahati mbaya, na walipojikwaa ule mzigo akatwishwa huyu anayeniangalia. Baba, ukamtoa huo mzigo kama ulivyomtoa Daudi. Maandiko anasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Naomba umjalie mtu huyu kujitia nguvu katika hiyo kazi anayofanya, kujitia nguvu katika hiyo biashara aliyonayo, kujitia nguvu ya kuendelea kuwalea hao watoto, kujitia nguvu ya kuendelea kubebana na hiyo taasisi. Wow, Bwana, malaika wako, maandiko anasema hata wewe Kristo Yesu ulipofika mahali ulichoka, ulikata tamaa, ukasema ya kwamba kikombe hichi kiniepuke, ukaomba, na ulipoomba, maandiko anasema malaika walitumwa kutoka mbinguni wakakutia nguvu. Maana yake ni kwamba safari inapokuwa ngumu, kuna saa mtu anahitaji kutiwa nguvu. Naomba na mimi leo unifanye kuwa sababu ya anayeniangalia na kunisikiliza kutiwa nguvu, kutiwa nguvu kwenye ndoa, kutiwa nguvu katika afya yake, kutiwa nguvu katika vita aliyo nayo, atiwe nguvu ili aweze kuiendea hiyo vita. Maana Mungu ulisema ya kwamba kikombe hichi hakitakuepuka Yesu, utakinywea, lakini alikinywea kwa sababu ya msaada wa nguvu yako, na haukuishia tu kumtia nguvu kwenye ulimwengu wa roho, bali ulimtia nguvu pia njiani. Maana wakati anatembea, Simoni Mkirene alitokea, na Simoni Mkirene alipotokea akamsaidia ule msalaba katika mwili wa damu na nyama. Nami natangaza, ewe Bwana, anayechoka kwenye ulimwengu wa roho atiwe nguvu na malaika zako, atiwe nguvu na Roho Mtakatifu wako, na atiwe nguvu selileleleboshaka, atiwe nguvu na ainuliwe mtu, na ainuliwe mtu atakayembebea huo mzigo kwa maombi, na ainuliwe mtu atakayebeba huo mzigo kwa msaada wa fedha, kwa msaada wa mali, kwa msaada wa mahali pa kukaa, kwa msaada wa mahali pa kulala, kwa msaada wa kupitisha hayo mafaili, kwa msaada wa Bwana mambo makuu yakatendeke. Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, uko juu ya falme zote, uko juu ya mamlaka zote, uko juu ya enzi na utawala wote. Ninaomba mkono wako wa neema, e Bwana, uende ndani ya malango ya Tanzania na nje ya malango ya Tanzania, ndani ya eneo hili la Kilimanjaro na nje ya Kilimanjaro, watu wako wakakutane na wewe kwa sababu ya klipu hii ambayo ina ujumbe wako, e Bwana. Nikasimame kwenye nafasi ya malaika kama wale malaika waliomfuata Eliya chini ya mretemo, wakamwambia inuka, maana bado una mwendo. Eliya akainuka, akalishwa chakula, alipokula akalala tena, akaambiwa mara ya pili inuka. Nami nasimama katika hiyo nguvu ya Bwana nikimuinua mtu mmoja aliyekaa mahali hataki kuendelea na kazi anayoifanya, aliyekaa mahali ambaye anatamani kunywa sumu na kufa, aliyekaa mahali ambaye hapa anasema roho yangu na ichukuliwe sasa, aliyekaa mahali anayesema liwalo na liwe sihangaiki tena, atiwe nguvu. Maana hichi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni ambalo ni neno lako, na maombi haya yakamtia nguvu. Masirebosha zeli kukukurisedeboshata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, uinuliwe, uhimidiwe Kristo Yesu.
Maana ndugu yangu na rafiki yangu huyu hata baki alivyokuwa, na kutangazia nguvu mpya na neema mpya ya Kristo Yesu ikapate kukuinua, ikapate kukutia nguvu, ikapate kukuimarisha viuno vyako, ukatiwe nguvu kwa jina la Yesu. Na chochote kilichopo ndani yako, iwe ni asili ya wazazi, asili ya eneo ulilozaliwa, asili ya ukoo, asili ya ofisi unazofanya kazi, asili ya kazi unayofanya, hiyo asili ikayeyuke na nguvu ya Bwana ingie ndani yako, na hiyo nguvu ikuinue, na jina la Kristo likatukuzwe katika maisha yako. Hautabaki ulivyokuwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki na kukulinda katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love.